Habari wapendwa, karibuni tena kwenye channel ya Anna Claire Shija. Katika channel hii huwa tunaongelea masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo, tunapeana moyo, tunapeana maarifa ya namna ambavyo tunaweza tukafanya ili kuweza kupata mafanikio katika maisha yetu. Lakini pia tumeongeza component nyingine ya kutembelea vivutio vya utalii kwa nia ya kuhamasisha utalii wa ndani. Sisi Watanzania tujione pia kwamba ni sehemu ya kukuza pato la taifa kupitia utalii wa ndani. Tusiwaachie wageni peke yao tukaona kwamba wao ndo wanastahili kutoka nje ya nchi na kuja kwenye nchi yetu ya Tanzania kuweza kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii. Na kwa kuhamasisha huko, mimi mwenyewe nitakuwa nafika katika vivutio mbalimbali vya utalii, najaribu kuonyesha ili kuhamasisha na wengine waweze kufanya hivyo. Sasa leo tunakwenda kutembelea Zanzibar na tutajikita katika kuangalia historia ya majengo ya Zanzibar. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakwenda pia kuangalia katika vivutio vya aina nyingine kwa wakati mwingine. So karibu sana, ambatana nami kama wewe ni mpya katika kuiona hii channel na unapenda content ambayo nimekuwa nikishare hapa, tafadhali subscribe na weka notifications on. Kama wewe ni subscriber tayari, naomba uendelee kutufuatilia na asante sana kwa support yako. We have just arrived, na katika kufika huku nimevutiwa na hizi, nimeambiwa sijui ni nanga zinaonekana hapa, ikiwa tu ndo unatoka kwenye boti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama. Wapendwa, bado tuko katika mitaa ya mji wa Zanzibar. Kama nilivyosema, Zanzibar kuna historia kubwa sana, na hapa tumekutana na jengo hili. Tumepita kwenye hili jengo tukaelezwa kidogo na wenyeji historia nyuma ya hili jengo. Milango hii hapa tunayoiona, huu hapa na ule pale, inasadikiwa kuwa na zaidi ya miaka 200 tangu ilipojengwa katika hili jengo. Na katika huu mlango unaweza usione kwa karibu sana, lakini ziko details. Huko juu kuna simba kwenye hii michoro ya mlango, kuna ndege hawa, ukizoom kwa karibu utaona kuna hii michoro. Kwa hiyo ilikuwa ni milango ambayo ina design nzuri sana za decoration. Tumeelezwa kwamba hii milango ilikuwa inatokea India na hizi designs zilikuwa zinafanyika, lakini ni milango mizito na migumu kama chuma. Yaani ina zaidi ya miaka 200 tangu kujengwa, lakini bado iko katika quality nzuri sana, wala haionekani kwamba imeliwaliwa na mchwa au kuharibika. Kwa hiyo tunaendelea kuexplore Zanzibar na tunaamini tutaona vitu vingi vizuri zaidi.
Pale pale hospitali ile pale Mnazi Mmoja toka miaka hiyo ni ina lifti toka miaka hiyo.
Mlango mwingine ni huu hapa ambao unafanana fanana design na ule pale. Mlango mgumu kabisa, hauonyeshi dalili yoyote ya kuharibika, zaidi ya miaka 200 mlango huu umetengenezwa. Kwa hiyo kwa kweli huu ni urithi katika utalii wetu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Wapendwa, tunaendelea kuangalia katika mji wa Zanzibar. Kwa kweli mimi nafurahia sana kwa sababu nakutana tu na Watanzania wenzangu wa Zanzibari ambao tukipita wakiona tunaangalia angalia, wana volunteer kutuelezea historia ambayo iko behind. So hapa tunaangalia ni mlango mwingine ambao una design nzuri sana, yani ukiangalia the details ambazo ziko kwenye huu mlango, na anasema serikali imetoa maelekezo kwamba kusifanyike marekebisho yoyote ya kusema labda kubomoa nyumba, ambacho watu wanaweza kufanya hata mtu akinunua. Sorry, ngoja tusubiri pikipiki ipite. Ambacho mtu anaweza kufanya hata kama akinunua jengo ni kufanya tu decoration, lakini sio kubadilisha ile uhalisia. Kwa hiyo huu ni mlango sawasawa na ule ambao tuliona kabla, ambao ni wa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 200 nyuma, na ukiangalia kwa kweli unapendeza sana. Ambacho kimefanyika kwenye huu mlango ni kupaka tu polish.
Lakini ni mlango ambao design yake ni nzuri, mlango mgumu, mzito, ambao kwa kweli unavutia. Tuendelee. Zanzibar ina majengo very unique, majengo ya kale lakini ambayo kwa kweli yana historia kubwa sana. As you can see, unaona details hizi za milango inapendeza kwa kweli. So tunaendelea kuexplore kwenye mitaa ya Zanzibar. Zanzibar ni mji wa kihistoria sana. Kwa kuwa mwangalifu huku barabara zinaonekana ndogo, lakini wasafirishaji wanapitisha abiria, kwa hiyo inabidi kuwa na uangalifu. Hapa tunaendelea, tuko Stone Town. Sasa tumepata historia kidogo ya hii sehemu kuitwa Stone Town. Ni kwamba nyumba zilizojengwa hapa ni za mawe. Sasa tumekutana na hii nyumba ambayo imefanyia marekebisho kidogo, kwa sababu majengo ya kale hayatakiwi kubomolewa. Kama ikibomoka kidogo, inatakiwa tu ifanyiwe marekebisho kidogo ambayo yanawezesha nyumba kuendelea ku exist. Kwa kama unavyoona hapa kwa ndani ni mawe mawe, ila tu yamewekwa wekwa simenti kidogo kuhakikisha kwamba nyumba haibomoki. Kwa hiyo ndio historia ya huu mji kuitwa Stone Town, yani mji wa mawe. Nyumba zote zilizoko hapa zimejengwa kwa mawe kwa ndani yake, ila nje ndio imefanyiwa plastering kwa simenti na kadhalika, lakini kwa ndani ni mawe. So tuendelee jamani, this is very exciting. So tunaendelea na mzunguko hapa Stone Town. Lengo letu ni kuonyesha uzuri wa utalii ulioko Tanzania. Tuko Stone Town Zanzibar, na hapa niko tena katika mlango mwingine ambao kwa juu pale unaonyesha 1907. Sasa upige mahesabu kuanzia mwaka 1907 mpaka leo, lakini mlango uko katika hali ya ubora wa hali ya juu sana, unapendeza, unavutia.
Serikalini au wengine tu wamekodi kupitia
Kwa nyingi ni national
ewa, kama vile NHC, yaani hamna mtu ambaye miaka na mingine. Sawa, vipi hali? Sasa
Na hii nzuri Sasa inabidi tuchukue video. Are you taking a video? Sasa ndio hiyo kazi. Kuna mtaa mmoja sijaupata.
unaona
Sasa hivi naona kama vinafanana. Ni huku? Ni huku juu? Sasa. Alafu hii mitaa inafanana kweli. Kila ukidhania ni kwamba ndio kule, unashangaa mbona sipo? Jamani, sasa hivi.
Wetu wa historia, kijana yupo hapo. Pandisheni na hapo juu.
Nimemwona.
Au sio?
Au sio? Mambo vipi?
Selection.
Poa.
Ngoja tumpishe kwanza.
Mangu ikatoka huku, babangu katoka bara.
Katoka sehemu gani?
Babangu mimi katoka Urambo, Tabora.
Na mama.
Mama katoka huku.
Sasa tumekuja kutembelea kwenye soko. Kuna sehemu ya soko la matunda, kuna sehemu la soko la spices, viungo mbalimbali. Na kama tunavyojua Zanzibar inafahamika sana kwa swala la viungo. Kwa hiyo hapa sasa ndo tumefika, tutaona zaidi kwa undani. Sawa sawa. Na hewa niweke
Hapo
haya, hii iko vizuri bana, lemon grass.
sasa hiyo ukitaka kutumiwa kama 3, 4, 5, 6, 7 tunakutumia.
Dar es Salaam zinanifikia bila shida.
Zinakufikia bila shida.
Sawa sawa, asante sana ndugu yangu.
Ni maongezi tu. Haya,
Basi mpaka wakati mwingine, nipe tano. Kila la heri.
inshallah.
Haya, ni mwendo wa kutembea tu kwa dakika 2.
Dakika kadhaa.
Ina maana yani ni mtaa kupandisha juu kushoto. Niko pale.
Hiyo umechelewa, yani kama ilikuwa na nini tu kama tuende tukaiona, lakini ndio hiyo muda hauendi.
Muda. Wapendwa, trip yetu ya Zanzibar tumeweza kuimaliza salama, na katika wakati huu ambapo tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali ya Zanzibar, tulifocus zaidi katika maeneo ambayo ni ya majengo ya kale, kuangalia majengo ya kale, kupata historia kidogo. Tulibahatika pia kuweza kupita katika soko la viungo, tukaona kwa sababu Zanzibar inatambulika sana ulimwenguni kwa viungo. It's a spice island. Kwa kweli imekuwa ni trip nzuri sana, na mimi nafanya trip hizi kwa malengo ya mimi mwenyewe kujionea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyoko katika nchi yetu ya Tanzania, lakini vile vile nimelenga katika kuhamasisha Watanzania wenzangu tuweze kujiona pia sisi kwamba tunafaa kuwa watalii. Tusione kwenda kwenye vivutio vya utalii ni swala la wageni peke yao. Twende kwenye vivutio vya utalii, tuvizungukie, tuvifurahie, tuweze kurelax, tuweze kuvijua, lakini vile vile tusaidie katika kukuza kwenye pato la taifa kama watalii wa ndani. Kwa hiyo nakuhamasisha wewe hapo ulipo rafiki yangu, uweze pia kupata muda wa kupita katika vivutio mbalimbali vilivyoko katika eneo lako au hata katika maeneo mengine yaliyoko kwenye nchi yetu ya Tanzania. Na kupitia channel hii, pamoja na kwamba nitakuwa naendelea kuzungumzia masuala ya ushauri wa maisha, lakini vile vile nitakuwa naweka na component ya masuala ya utalii kama hivi. Tukitembelea sehemu mbalimbali tutakuwa tunawaonyesha ili kuweza kuwahamasisha na nyinyi pia kuona kwamba sisi kama Watanzania tuwe ndio watalii namba moja kabla ya watalii kutoka nje. Mpaka wakati mwingine tena, na kutakia heri ya mwaka mpya na mafanikio.